Hello, habari mpenzi mtazamaji, karibu tena. Leo nakuletea Nana Dolls almaarufu kama Regina. E bwana, maisha yanaenda kasi sana baada ya kuwa star, maisha yanabadilika sana. Sasa Regina bana ni mwanadada ambaye anakimbiza sana pazia, ila sasa kitu ambacho kimewafanya watu wengi waendelee kujiuliza ni kuhusiana na uvaaji wake kubadilika, na watu wanajiuliza, je, mara baada ya kuwa star kuna maisha fulani inabidi uyabadilike? Yani wewe unaweza ukavaa tu mwili wako ukawa unaonekana uchi uchi, afu unaandika, je, kuna haja ya kigodoro au una smoke? Yani kwamba ukiwa star ni lazima usmoke. Hii ina ukweli kweli? Huyu ndo yule Regina au Nana Dolls ambaye alihojiwa kwenye TV fulani na kuongea kwamba yeye alinunua gari kwa boom tu, ambapo baadaye baada ya kubanwa banwa akajibu indirect ya kwamba alikuwa ameongezewa kidogo na mpenzi wake. Hii unazungumziaje juu ya swala la uvaaji baada ya kuwa star na kabla ya kuwa star, na inakuwaje kwa mastaa wengi wa kike mara baada ya kuonyesha kubadilika baada ya kuonekana kwenye tamthilia fulani au nyimbo fulani au sehemu fulani, yani inakuwaje? Kwa nini watu wanabadilika? Mnaona hii ni sawa au ni sawa kwa mastaa kwamba maisha ni gari, lazima ujiachie ule bata nini nini? E bwana, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe na kukaribisha sana yo.